Yes, bwana, karibu tena katika Mastori ya Town kupitia hapa hapa The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi Boy Times, mshikaji wako wa karibu kabisa ambaye anahakikisha kwamba mastori yetu mazuri unakuwa hauyakosi ama haupiti nayo kutoka hapa hapa The Highlands Creation. Sasa cha kufanya, endelea kujiunga nasi kwa kuhakikisha kwamba umegusa maneno mekundu uliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, lakini pia hakikisha kwamba una like pamoja na kucomment, au sio, ili tuendelee kwenda sawa, na of course usipitwe na mastori mazuri kama haya. Now leo bwana, ni mwezi wa 10, au sio? Huu ni mwezi wa 10 ikiwa ni mwanzoni kabisa, na of course miezi takriban 10 imepita tangu tuanze mwaka huu wa 2024, na of course good news imeendelea kutoka kwa msanii Vanillah Music ambaye huyu anatokea lebo ya Kings Music Records, ambaye ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa na performance nzuri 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 sana superb kwa mwaka huu wa 2024 kama ambavyo alikuwa promising kipindi cha mwaka 2023, na hii ni kutokana na ubora ambao wameendelea kuwa nao siku hadi siku. Hapa tunazungumza mafanikio na mileage kubwa ambayo ameendelea kuipata Vanillah Music, na sasa hivi bwana ameanza kuvuka mipaka ya Tanzania. So tukianzia mwanzoni, Vanillah Music ni kati ya wasanii ambao walikuwa promising sana tangu siku ya kwanza amesikika baada ya kutambulishwa na Alikiba kama msanii latest kabisa wa Kings Music Records, ambapo aliachia EP yake ambayo inaitwa Listen to Me kama unaikumbuka. Ilikuwa vizuri sana na of course watu wengi walisifia kutokana na kitu ambacho amekifanya Vanillah ndani ya uandishi wake kwa unique sana, lakini pia kuonyesha ile true taste ya Bongo Flava, kitu ambacho watu wengi walikuwa wamekimiss kwa muda mrefu, na of course alideliver sana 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 na vizuri sana, ndio maana mpaka leo hii tunapata kumzungumza katika moja ya story kubwa ambazo zinaendelea kumzunguka mwezi huu wa 10 wa 2024. So last week, wiki iliyopita, moja kati ya news kubwa ama habari kubwa kipande cha burudani ilikuwa ni kolabo ambayo ilimtambulisha Vanillah kwa mara nyingine tena, na hii ikiwa ni nje ya mipaka ya Tanzania, jambo ambalo hatujawahi kulishuhudia katika safari ya muziki ya Vanillah Music tangu alipotambulishwa Kings Music Records na kutambulishwa rasmi katika game ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. So hii kolabo inatoka kwa washikaji ambao wanatokea nchini Uganda plus 256 hapo kwa majirani zetu kwa Uncle Museveni, ambapo hawa jamaa wanajiita UGA ama Uga Boys Africa, unaweza ukawaita hivyo, na hawa ni mapacha, yani ni brothers wawili ambao wanatengeneza duo yao ambao wanaimba Afro music kipande cha Uganda, na of course ni wasanii wazuri sana ambao wanaendelea kufanya poa kinoma noma kipande cha Uganda. So hawa jamaa wameachia remix ya ngoma yao ambayo inaitwa Salary, au sio? Ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwa kipande cha Uganda, na of course jamaa wamejaribu ku crossover na kwenda kufanya collab na wasanii wengine pia ambao wanatokea Afrika ya Mashariki. Kwa maana kwamba hii ni collab kubwa kinoma noma, ndio maana mpaka this time around tunapata kuizungumzia, na Vanillah kuwepo humu ndani katika hii collab ambayo inahusisha wasanii kutoka East Africa ni jambo kubwa sana katika muziki wa Vanillah, na hii ni kutokana na kwamba ni kwa mara ya kwanza ameitwa katika collab hii, lakini pia watu ambao wanapatikana humu ndani ni watu wa aina gani? So collab hii ni ya UGA Boys wenyewe kutoka Uganda, lakini pia wamemshirikisha Vanillah kutokea plus 255 Tanzania hapa nyumbani, lakini pia wamemshirikisha Iyaani, au sio? Najua wengi wanamkumbuka Iyaani kwa ile hit song yake ambayo iliachia kama miaka miwili iliyopita ambayo ilikuwa inaitwa Furaha. Ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa ni anthem ya region yote ya Afrika Mashariki. So unaweza ukajua collab hii ni ukubwa kiasi gani. Lakini pia apart from hawa wawili kuna mshikaji anaitwa Selector Jeff, au sio? Hawa wote ni kutoka Uganda. So hii ni collab ambayo inahusisha Afrika ya Mashariki, na ukubwa wa collab hii unakuja ambapo wasanii ambao wamehusishwa humu ndani ni wasanii ambao wana profile kubwa kinoma noma, au sio? Mtu kama Iyaani tayari ana profile yake when it comes to music kipande hiki cha Afrika Mashariki, lakini pia Uga Boys na wenyewe pia kwa upande wao wana ukubwa wao kipande cha Uganda kutokana na kile ambacho wamekifanya. Si rahisi kuona duo zikifanya kazi kwa muda mrefu zaidi. Ya Uganda tunawafahamu kwa staili hiyo ya music tofauti na maeneo mengine. Nakumbuka huko mwanzoni tulishawahi kuwa na watu kama Radio and Weasel, of course rest in peace to Radio. Walishafanya poa kinoma noma, washikaji walikuwa dominated mpaka BET wakafanya poa kinoma noma. Lakini ukiachana na hao pia duo nyingine ambayo ilishawahi kuja ilikuwa ni duo ya watu watatu sasa hii, au si, ambapo kama utakuwa ni mfuatiliaji wa muziki wa Uganda unaweza kuwa unafahamu hao jamaa wanajiita Kampala Boys, ni B2C Music, au sio, B2C Uganda, Kampala Boys. Hao washikaji na wenyewe pia wanafanya vizuri kinoma noma Tangu kipindi cha Radio ni Weasel, tangu hata Radio ya Jaffa, hawa jamaa tayari walikuwa wanafanya vizuri na pia walikuwa na collab ya hizi duo mbili, kwa maana ya kwamba Radio and Weasel pamoja na B2C Music, au sio? Lakini hawa washikaji na wenyewe pia Yuga Boys wamekuja na of course na wenyewe pia wanafanya kwa sehemu yao na wanaifanya katika ubora mzuri kabisa. Ndio maana leo hii tunapata kuwazungumza kutokana na kitu kikubwa ambacho amekifanya katika industry ya muziki wa Afrika ya Mashariki. So hii ni collab yao ambayo inaitwa Salary, lakini hii ni remix kwa sababu kuna version original ya Salary ambayo ilishatoka kitambo, lakini pia jamaa kutokana na kwamba song imefanya vizuri sana, imefanya poa kipande cha Uganda, Kenya pamoja na Tanzania pia, wameona sio mbaya kama wakishusha collab ambayo itahusisha sehemu zote tatu ambazo ngoma hii imefanya vizuri, kwa maana ya Uganda, Kenya pamoja na Tanzania. So huu ni mwendelezo kwangu mimi nauona kwa Vanillah Music, huyu Mr. Spana, kutokana na kwamba jamaa ameendelea kuwa na mwendelezo mzuri, au sio? Tangu alipoanza mwaka 2024 tuliona aliachia track ya Mazoea, au sio? Baada ya hapo zimefuata collab kibao, kafanya collab na B2K, collab zao mbili noma sana, ni kali, lakini pia amefanya collab na moja ya rappers wakali kinoma noma kutokea hapa Tanzania, au sio? Lakini ile collab ilikuwa inaitwa Uvumilivu kama sikosei, au sio? Na hiyo collab ilikuwa chini ya Bando MC, au sio? So unaweza ukaimagine ni kwa ukubwa gani ambao Vanillah ameendelea kudiverse na kufanya collab na watu mbalimbali, na collab hizi zinaendelea kufanya vizuri kinoma noma. This time around ambapo tunaongea anafanya poa kabisa na collab yake ya For Me, au sio, ambayo amemshirikisha Barnaba, moja kati ya waimbaji wazuri sana, sio rahisi kufanya nao collab kutokana na ukali walionao kwenye collab, lakini Vanillah amekuwa na audacity na confidence ya kwenda kufanya collab na mtu kama huyo. So you can imagine kwa kiasi gani ambavyo career ya muziki ya Vanillah inaendelea ku elevate siku hadi siku. Lakini pia ukiachana na hiyo, Vanillah ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa na collab na Tommy Flavour. Kama tunavyojua Tommy Flavour kwenye uimbaji, utunzi na vitu vingine, jamani mkali kinoma noma. Na of course collab yao ya Body ni moja kati ya ngoma collab kali sana kwa kutoka kwa hivi miezi ya hivi karibuni, na of course ameendelea kufanya vizuri kinoma noma. So far mpaka mwaka huu 2024 mwezi wa 10 huu tunaendelea kumark mafanikio makubwa ambayo yanaendelea katika game ya muziki ya Vanillah Music kutokana na kile ambacho ameendelea kukifanya siku hadi siku. Amefululiza sana na collab ambazo amefanya na washikaji ambao wametoka nao au washikaji ambao ni lika lake tunaweza kusema kwenye game, lakini baada ya hapo ame upgrade, au sio, kafanya collab na wasanii kadhaa ambao ni wakubwa. Mtu kama Roma kafanya naye collab, au sio, tumeiona. Of course collab ni kali na mshikaji ameua kinoma noma mle ndani, kapiga bonge moja la chorus, lakini pia kafanya collab na Barnaba, au sio? So tunategemea kwamba baada ya hapo ata move, au sio? Na sasa hivi imekuwa early sana kwa sababu ni kipindi kichache tu cha miaka kama tangu atambulishwe kwenye game ya muziki, lakini sasa hivi tayari tunaweza kumuona kwenye level ya kimataifa, akaanza kusogea Uganda. So huenda next time tukamkuta anashirikiana na wasanii labda kutoka Kenya au kutoka mataifa mengine ambayo yanafanya vizuri kwenye game ya muziki hapa Afrika na hata nje ya Afrika of course, kama ikiwezekana, kutokana na kwamba Vanillah kipaji chake kinampeleka zile sehemu ambazo yeye hakuwahi kufika. Na of course hizi collab ambazo tunaona anakuja nazo anazipata na vitu vingine kama hivyo ni utoboaji wa kipaji chake, au sio? Kutokana na kwamba ameendelea kuwa na consistency nzuri, quality yake ya muziki haipungui, ndio kitu ambacho anifurahisha, kutokana na kwamba tungeona kwamba baada ya muda mchache labda angeanza kudiverge na kuanza kufanya aina zingine za muziki, lakini jamaa ameconcentrate, kapiga bongo flavor yake safi kabisa, na of course this time around anaondoka na moja kati ya verse ambazo zimefanya vizuri katika ngoma ya Salary, basi ni verse ya Vanillah, kutokana na kwamba amenail kama kawaida yake pale ambapo anapata nafasi ya kuingiza verse katika ngoma, basi Vanillah huwa haleti mazoea kabisa, huwa anahakikisha kwamba ana nail it na kuhakikisha kwamba ngoma inakuwa kali, na hasa hicho kipande chake ambacho amekifanya. Utakumbuka katika collab yake ya Uvumilivu na Bando MC alivyonyoosha mle ndani, amefanya poa kinoma noma. Utakumbuka pia katika collab ambayo amefanya na Roma, au sio, na yenyewe pia amenyoosha kinoma noma vile vile. So hii inamaanisha kwamba Vanillah mwendelezo wake wa hits ambazo amekuwa akiachia zinaendelea kumpa nafasi na kumfungulia milango zaidi, na sasa hivi tunaweza kuona milango haijafunguka tu hapa Tanzania, bali imeanza kufunguka mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Na hii collab ya Salary Remix ambayo ni Salary 2 kutokea Uganda, hii pia inaenda kumtambulisha Vanillah katika ukubwa wake kwa upande wa Uganda, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanafuatilia UJ Music, lakini pia UJ Boys wanawafuatilia, lakini kuna watu ambao wanafuatilia pia nje ya Uganda, ukiacha Uganda ambapo wanafuatiliwa zaidi kwa sababu huko ndio home kwao. So hii inamaanisha kwamba inaenda kumtambulisha Vanillah nje ya mipaka ya Tanzania, na hichi ndio kitu ambacho tumeendelea ku concentrate nacho na kukiombea kipate mafanikio siku hadi siku, kutokana na kwamba siku zinavyozidi kwenda Vanillah Music anaendelea kupaa, au sio? So anavyoendelea kupaa tunahakikisha kwamba anaendelea kufikia zile sehemu ambazo hakuwahi kuzifikia, na hii ni kutokana na kipaji chake. So support yetu inamfanya aendelee kupaa na kupaa zaidi. So this time around Vanillah Music ametambulishwa katika game ya muziki wa Uganda kutokana na collab hii ambayo ameipata kutoka kwa UGA Boys kutoka nchini Uganda, lakini pia collab hii ita crossover na kuingia mipaka ya nchi mbalimbali ikiwemo Kenya pamoja na Tanzania ambako ni home kwake. So tuambie kwenye comment yako hapo, unaionaje maendeleo ya kimuziki ya career ya muziki ya Vanillah Music? Drop comment yako hapo chini, of course, au like pamoja na ku comment. Of course, hii ni The Highlands Creations East Africa. Hakikisha kwamba usiondoke hapa bila kusubscribe, au sio? Kutokana na kwamba ukisubscribe unaendelea kujiweka karibu nasi na kama hautapitwa na mastori mazuri ya burudani kama haya, ukiwa na mimi Boy Times ambaye nahakikisha kama mastori kama haya hayakupiti hata moja. So endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kushare kwa marafiki zaidi, tuendelee kuipata hii katika maeneo mengi zaidi, na of course tuendelee kukuza familia yetu ya The Highlands Creations East Africa ambayo sasa hivi ina watu zaidi ya 6,000. So subscribe hapo, like pamoja na comment. So until next time, sisi tunahakikisha kwamba kila siku tuna drop videos za mastori mazuri. So subscribe hapa, tuendelee kwa pamoja ili usipitwe na chochote kinachoendelea katika industry ya muziki. Thank you so much and until next time, me ni Boy Times on this one. Thank you so much and peace out.